Ofisa habari wa kikosi cha Simba Haji Sunday Manara ni moja kati ya maafisa habari ambao wamekuwa wakizungumza sana na moja kati ya maafisa habari ambao wanatajwa kwamba wamekuwa wahamasishaji wakubwa sana kwenye upande wa michezo. Ametaja kikosi chake bora cha msimu ambao umemalizika, yaani wachezaji wake bora ambao yeye amewataja na ameona kwamba walifanya vizuri kwenye msimu ambao umemalizika, namba 1 mpaka namba 11, lakini pia ameorodhesha wale ambao wameanzia benchi kwenye kikosi cha Dela Boss 11 kama ambavyo yeye amekiita. Karibu sana na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia kwa wakati, ili mradi tu simu yako ya mkononi ama laptop basi iwe na bando, utakuwa na uhuru wa kuweza kufahamu ama kuweza kustream kila kitu ambacho kinaendelea. Karibu, mimi ni Johnny Martin. Sasa nirejee kwenye kile ambacho na kizungumza. Haji Sunday Manara, ofisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club, ni moja kati ya wahamasishaji wakubwa sana kutokea ndani ya Simba, lakini pia ni moja kati ya maofisa habari ambaye wapinzani ama watani wa jadi wamekuwa wakitishwa naye kwa maneno ama the way ambavyo amekuwa akizungumza kwa tia kashikashi za hapa na pale, utani wa hapa na pale, ili kuweza kuchangamsha ama kuweza kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unachangamka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa Haji Sunday Manara ameorodhesha ama amewataja wachezaji wake ambao walifanya vizuri kwa msimu ambao umemalizika ama msimu ambao ulimalizika, na kikosi chake amekita Dela Boss 11 kwa maana ya wachezaji wake 11 bora ambao walifanya vizuri kwenye msimu ambao umemalizika. Lakini kwenye orodha hiyo, kabla sijaenda moja kwa moja, Haji Sunday Manara ameandika hivi: haya ni maoni yangu binafsi, kama unayo yako yapeleke katika peji unayolipia bando. Nimekiita Dela Boss 11 na kimedhaminiwa na wadhamini ambao amewataja Haji Sunday Manara. Sasa kwenye Dela Boss 11, namba 1 golini ni Aishi Salum Manula ambaye ndiye aliyeanza kwenye kikosi cha Dela Boss 11. Nambari 3 ni Bruce Kangwa, lakini nambari 2 ni Erasto Edward Nyoni kutokea Simba Sports Club. Agrey Morris amesimama kwenye nambari 4 kutokea AzamFC, lakini pia Kevin Patrick Yondani amesimama kama center half kwenye namba 5 kutokea Yanga Afrika. Lakini katikati yuko Jonas Gerard Mkude, lakini anacheza kwa uzuri na Clatous Chota Chama ama Triple C. Hawa wote ni kutokea Simba Sports Club. Huko nambari 7 amempanga Ibrahim Ajibu Migomba, Emmanuel Arnold Okwi nambari 11, nambari 9 ni John Raphael Bocco, huku nambari 10 ni Meddie Kagere MK14. Hao ni wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi cha Dela Boss 11: Aishi Salum Manula, Agrey Morris, Kevin Patrick Yondani, Bruce Kangwa, Erasto Edward Nyoni, Ibrahim Ajibu, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, huku benchi akiwa ni Razaki Abalora, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, Yakubu Mohamed, Faisali Salum Feitoto, Salumu Abubakari, Shuaboy, Miraji Adam pamoja na Heritier Makambo. Huku meneja wa kikosi cha Dela Boss 11 ni Patrick Aussems, kocha kutokea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo ndo Dela Boss 11, wachezaji 11 ambao amewataja Haji Sunday Manara, ambao kwa mujibu wake kwamba walifanya vizuri kwenye msimu ambao umemalizika. Lakini pia pamoja na hayo ameorodhesha na baadhi ya wachezaji ambao amewaweka kwenye benchi ama wataanzia benchi. Sasa baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara baada ya kuweka orodha hiyo ama baada ya kutaja kikosi chake hicho, Michael Elkadai yeye anasema hivi: wewe Haji Manara, huo unazi tu ndo umetanguliza mbele, huwezi mwacha Paul Godfrey hata siku moja. Lakini Mr. Luhumbika Junior yeye anasema Hamisi Kilomoni kwa nini hayupo? Yule ndiye man of the match. Harun TZ anasema Nyoni kakosa nafasi kabisa kwenye hicho kikosi au macho yangu. Lakini pia mwingine Hatibu Amadi anasema unamwekaji Nyoni nambari 2 wakati anacheza katikati? Halafu Hussein Bakari 80 anasema da braza Kotei mfikirie kidogo. Hizo ni baadhi ya comments ama baadhi ya maoni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara baada ya kuandika ama baada ya kuwataja wachezaji wake 11 ambao yeye ameona kwamba walifanya vizuri kwa msimu ambao umemalizika. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kikosi ambacho amekitaja Haji Sunday Manara? Amesema lakini pia ni maoni yake, lakini pia wewe unaruhusiwa kuweza kutoa maoni yako kwa wewe ambavyo uliweza kuitazama Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu ambao umemalizika. Niandikie maoni yako, ni muhimu sana na nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia.